Kuteuliwa kwake mara mbili mfululizo kuiongoza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kunatokana na imani waliokuwa nayo viongozi wetu kwake na inatokana na utendaji wake mzuri. Naomba nikiri kuwa kwa muda aliyouongoza wizara hii ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, utendaji wake umekuwa ni wa kutukuka na unaofaa kuigwa. Kwa kweli Mheshimiwa Kwandikwa ameondoka kipindi ambacho wizara ilikuwa inamhitaji sana.
Kama ambavyo tumemsikiliza Baba Askofu alivyomwelezea marehemu, alikuwa ni mtu wa kipekee sana, na upekee wa kwanza ameueleza kwa ufasaha kabisa Baba Askofu: upole wake, usikivu wake, unyenyekevu wake na uchapakazi wake. Sisi katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania tumeshuhudia hayo yote, na tumeshuhudia kwamba alikuwa ni mwepesi wa kujifunza mambo ya kijeshi na akaweza kulisaidia jeshi kwa kadri ya uwezo wake ambao kila mtu alifurahia na alipendezwa wakati wote kuwa naye. Lakini vile vile upekee mwingine wa marehemu Elias John Kwandikwa, alikuwa ni kiongozi asiyekuwa anapenda kukaa muda mwingi ofisini, bali alipenda kuwatembelea makamanda, maafisa na askari katika maeneo yao ya kazi ili aweze kujionea hali halisi ya utendaji wao na changamoto wanazopambana nazo.
Ni ukweli usiopingika kwamba Mheshimiwa ndugu yetu kipenzi chetu Elias John Kwandikwa ametuacha na pengo kubwa sana, kwani katika kipindi chote cha uhai wake amekuwa na mchango mkubwa sana kwa chama chetu cha Mapinduzi, kwa nchi yake, lakini kwa wananchi wa Ushetu kwa ujumla. Wote ni mashahidi. Kwa kipindi chake ametumikia jimbo hili kwa moyo wa upendo mkuu. Lakini mengi itoshe kusema tumepoteza kiongozi hodari, kiongozi mahiri, lakini chama chetu kimepoteza mwanachama na kiongozi aliyekipenda na kukitumikia kwa moyo mkuu chama chake. Tunajua na familia mmepoteza nguzo muhimu kwa familia. Itoshe kutoa pole za dhati, na hakika Mungu aendelee kuwa mfariji wa pekee kwa familia, kwa wana Ushetu, wana Kahama na wana Shinyanga kwa ujumla.